Qala inna Ibrahima la awahun halimun, hakika Ibrahim awaha yuawihu awihu taawihan awahun. Hii neno awahun ni ismul faili yamalu amali fiilihi. Hayo ndo maneno tuliofundishwa na mwalimu. Ngoja kidogo, wewe habibi, nitakutesa. Yamalu amali, ismul faili inafanya kazi ya fiili yake, kwa maana ya kwamba Nabiullah Ibrahimu anatuambia katika Munjiri, katika tafsiri wanatuambia pale Nabiullah Ibrahimu alisema Mwenyezi Mungu asema inna Ibrahima la awahun. Hili neno awahu ni ismul faili, na ismul faili yamalu amal fiilihi, kwa maana awaha Ibrahim yuawihu awihu, kwa maana yake nini? Maana yake awaha man kathratu kalmatu a a a. Inna Ibrahim la awahun. Hili neno hu ha hi ha hi limetokana na hapa awaha ah ah. Nabiullah Ibrahim kufanya ah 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 ah. Alipozidisha hili neno sana kulisema ah ah ah, Mwenyezi Mungu akamwambia moto, ya narukuni bardan. Usije ukaishia hapo, malizia wasalama. Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim, wewe moto kuwa baridi na salama kwa nani? Lakini kilichofanya akawa salama na moto ukawa baridi ni alisema neno gani? Sio la ilaha illallah, alisema ha e ha a a a e ha a. Alisema neno hilo. Namalizia hadithi ya Mtume Muhammad. Jaa rajul, jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila baitullah yatuf. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam mahu Sayyidina Umar bin al-Khattab, akiwa na Sayyidina Umar bin al-Khattab. Alipofika kwenye Al-Kaaba, faraa rajulun, akamuona mtu mmoja yarqus, anarukaruka, wayaqulu ah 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 ah. Fakala Umar bin al-Khattab, ya Rasulullah adhin li liyaqtulahu. Mtume, naomba ruhusa nimuue yule mshirikina yule. Mtume akamwambia, ma ya Umar, da'ahu innahu al-aninu. Umar, muache huyu anayepiga makelele kwa kuzunguka ile Kaaba. Al-aninu, huyu ni mtu mtakasifu, huyu ni mtu mnyenyekevu. Kwa maana ya nini sasa? Yule darueshi alikuwa akizunguka Al-Kaaba, wengine wanasema labbaika Allahumma labbaika, ye darueshi ah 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 ah, kalmatu tawajui, ah kalmatu tahazuni, ah kalmatu taqwa, ah kalmatu tawa. Ah, subhanallah. Hili neno ndo neno pekee ambalo linawakilisha huzuni ya mtu. Ah, bikathrati dhunubi, Allah ya Rabbi madhambi yangu, Allah ya Rabbi lizini usiku, Allah ya Rabbi uliniona nilivyopingia chocho pale, Allah ya Rabbi uliniona nilivyoangalia kule bodi pamoja na hivyo, Allah ya Rabbi uliniona nilivyochukua ile hela kwenye mfuko, Allah ya Rabbi kule kiwandani sukari niliiba, Allah. Hili ni neno linalomkumbusha mtu madhambi yake. Na ndo mashehe wote wakatuka, kila shekhe wa tarika akamgawia kila mmoja kwa namna yake ya kutafuta ili neno la ilaha illallah, lakini kwa kutumia Allah. Wazee wangu, laisa fakhari min al-amwali kathira, laisa fakhari min al-amwali kathira, khaira anni uhibbuka billiqaka inni abdu mudhnibu dhaifu. Sisi ni waja, sisi tuliokaa hapa ni waja dhaifu, lakini sisi ni watu watukufu sababu tumekaa kwenye makamu ya hadhara ya Bwana mtukufu. Wale waliokuwa wamelala, sikilizeni. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ya Rasulullah, na wale waliokuwa wameshiriki, wale malaya walikuwa wameshiriki kwenye ile hadhara yako ya Mtume, na wale ni wacha Mungu? Akamwambia, la yashka jalisuhum, hawi mbaya anayekaa na wazuri. Sasa kwa maneno haya msikende mkafanye ufuska wenu huko, mseme la yashka jalisum, Mungu atakutia motoni milele. La yashka jalisum, kwamba mtu mbaya kashirikiana na watu wazuri akawepo pale, hasemi Allah wala chochote, yeye kafata ubwabwa, Kafata kushangaa watu wanaodhikiri. Mungu anasema na huyo pia ni katika watu wazuri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi, nisamehe sana, niwe radhi sana.